Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati huu ambapo tunaendelea kujifunza somo la neno la Mungu, na siku ya leo tunajifunza namna gani ya kuokolewa. Mwanadamu anaweza kufanya nini au ni kitu gani ambacho kinahitajika ili binadamu yoyote aweze kuokolewa? Watu wamekuwa na changamoto nyingi mbalimbali, wamekosa amani na furaha kwa sababu wokovu umekuwa ni jambo gumu sana. Dini zimekuwa nyingi na kila dini inamfundisha mtu namna ya kwenda mbinguni, namna ya kuwa na maisha mazuri. Watu wengine wamechanganyikiwa, wengine wamekata tamaa, wengine wamejitesa, wamefika sehemu hawezi kuishi maisha yenye furaha, wengine wamemwona Mungu kuwa ni dikteta fulani ambaye anataka wafikie viwango ambavyo ni vigumu kwa wao kufikia. Kwa hiyo siku ya leo tutajifunza njia rahisi sana ambayo inaweza kusaidia mtu yoyote duniani, haijalishi ana elimu kubwa ama ana elimu ndogo ya Mungu. Kwa hiyo unaweza ukajifunza vitu rahisi na ukaweza kuelewa. Kwa hiyo wakati huu nikukaribishe mpenzi unayetazama, lakini na yule ambaye anasikiliza tokea mbali ili aweze kujifunza kusikiliza neno la Mungu na kuweza kuelewa. Ninaamini Roho Mtakatifu ambaye amekusaidia leo wewe kusikia, atakusaidia pia wewe mwenyewe kuweza kuelewa ujumbe wa leo. Basi tupate nafasi ya muda kidogo kuomba ili tuweze kujifunza. Baba, ninakushukuru, ninaomba kwa ajili ya huyo mtu anayesikiliza, umjalie kwa neema yako kuweza kuisikia neno lako na sauti yako. Kwani unasema, kondoo wangu waijua sauti yangu, nami nawatoa nao wanifuata. Bali mgeni hawataambatana naye, kwani hawazijui sauti za wageni. Basi nakusihi huyu kama mwanakondoo wako akaweze kuisikia sauti yako kutoka katika maneno anayosema, na aweze kukufuata ya Yesu wa pekee. Ni katika jina lake Yesu, amina. Kwa hiyo wakati huu tunaenda kujifunza mpango wa wokovu. Mpango wa wokovu umetokana nini? Kwa sababu mwanadamu ameanguka katika dhambi. Ameanguka katika dhambi. Kwa hiyo Mungu amekuja kumwokoa mwanadamu kutoka dhambini. Na tunafahamu dhambi ni nini? Ili tuweze kuelewa dhambi ni nini, tunaweza kujua mafungu machache kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 4 ili tujue. Dhambi ina definition nyingi ama ina maelezo maana nyingi, lakini taelezea chache. Na moja ni kwamba kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni nini? Ni uasi. Kwa hiyo maana nyingine ya dhambi ni uasi. Dhambi ni uasi kwa maana mtu anapoasi sheria ya Mungu. Na sasa mtu anaweza akasema mimi ninaweza kuwa nimezishika zote, lakini dhambi ina maana zaidi ya hapo. Dhambi ni hali ambayo mtu anashindwa kufikia viwango vile ambavyo Mungu anavihitaji. Kwa maana ya kwamba katika Yakobo 2 mstari wa 10, tutatumia zaidi Biblia ili tuweze kujifunza kuhusu dhambi. Kwenye Yakobo 2 mstari wa 10 tunaambia ya kwamba neno la Mungu linasema, maana mtu awaye yote atakayeshika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja amekosa juu ya nini? Juu ya yote. Na pia katika Wagalatia tunaambiwa ya kwamba imeandikwa ya kwamba na alaaniwe mtu yote asiyedumu katika Torati. Ya kwamba sheria ya Mungu inataka uikamilishe kabisa ili uweze kupata uzima wa milele. Ili upate uzima wa milele lazima usikosee hata neno hata moja katika sheria zote, amri zote 10 na nyinginezo zaidi, kwa sababu sheria haimaanishi ni amri 10 peke yake. Sheria ni maagizo na hukumu za Mungu, yote yanaingia kwenye habari ya Torati ama sheria. Kwa hiyo ili mtu aokolewe, tunaona kiwango ni kikubwa sana, na hivyo Mungu anatoa njia ambayo ni bora na ni njia hiyo pekee ambayo mwanadamu anaweza kuokolewa. Fungu tunaolijua ambalo nitaanza nalo, ila Kenya nitatoa maelezo zaidi ya kwamba linatuhusu vipi kwenye wokovu, ni 3:16 Yohana, ambayo wengi tunalijua, ambayo inasema kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa nini? Wa milele. Lakini wote wanadamu tuko chini ya dhambi. Kwa maana umejua maisha yako wewe mwenyewe yalivyokuwa, ni mara ngapi umejitahidi kuwa mwema na mtakatifu. Kuna wakati unajikuta kuna vitu vinatokea ndani yako ambavyo wewe mwenyewe huvipendi, lakini unavitenda. Unajikuta unamchukia mtu, mtu anakukera, lakini imeandikwa katika Mathayo 5 ya kwamba yeyote anayemwonea ndugu yake hasira amempasa hukumu, na kwamba yeye ni kama muuaji. Kwa hiyo unapochukia wewe ni muuaji, na huwezi ukazuia dhambi ya chuki kwa sababu inatokea ndani. Kama Yesu wakati anazungumza ya kwamba ndani ya moyo ndiko unatoka vitu vibaya. Kwa hiyo kinachotoka ndani ya moyo wako ndivyo ulivyo. Achilia mbali yale ambayo unaweza ukaigiza. Kwa siku ya leo tuangalie namna gani hata ambavyo unaweza ukabadilisha moyo wako, kwa sababu watu wengi wamejitahidi kuwa wema kwa nje ili waonekane ni watakatifu, wakidhani kama Mungu anapendelea. Mungu hana upendeleo na wala Mungu atazami matendo yako ya nje unavyoigiza kwamba wewe ni mtakatifu. Mungu anaangalia ndani ya moyo wako.
Ikitokea zile sababu zinazokufanya usiwe mwema zikaondolewa, utatenda nini? Yaani mfano kama Mungu akiondoa sababu ya kwamba kuna moto ambao unauogopa ama kuna mbingu nzuri kwa sababu wewe umechoka na dunia na shida zimekupiga kiasi kwamba unatamani mema ya dunia mengine ya mbinguni. Kwa hiyo mwisho wa siku unataka kuwa mwema ili ukaishi maisha mazuri tu. Na ikiondolewa hiyo sababu, kana kama Mungu anakuambia utakuja kuishi mbinguni na mbinguni mpatulivu tu, wala hakuna hiyo dhahabu unayofikiria. Mfano kama ingelikuwa hivyo, je, ungeendelea kuwa mwema? Kwa hiyo tunaangalia kitu gani ambacho kinahitajika kwa binadamu ili apate uzima wa milele. Tutakwenda kuangalia zaidi kwenye kitabu cha Warumi ambacho kina msaada kwa watu wengi na kinaweza kuwasaidia, kwa sababu maneno ya Mungu yameandikwa ili kutusaidia sisi wote ambao tumefikiliwa na misho hii ya dunia. Kitabu cha Warumi, mfano tukianzia sura ya 3 mstari wa 9, anasema nyinyi basi tu bora kuliko wengine, la hata kidogo, kwa maana tumekwisha kuwashtaki Wayahudi na Wayunani ya kwamba pia wamekuwa chini ya nini? Chini ya dhambi. Yaani watu wote, hajalishi ni wewe ni dhehebu gani, aidha ni Msabato ama ni Mkatoliki ama ni Mlokole ama ni Muislamu, bila kujali dini yako ulionayo, wote tuko chini ya dhambi. Na unajua uhakika wewe binafsi unayetazama ya kwamba huko chini ya dhambi, kwa maana kuna kitu unataka kukitenda na uwezi ukakitenda, lakini unatamani kuwa mwema na uwezi, kwa sababu wote tuko chini ya nini? Ya dhambi. Na hivyo kama tuko chini ya dhambi, mwandishi, neno la Mungu inasema kama ilivyoandikwa ya kwamba hakuna mwenye haki hata mmoja, hakuna afahamuye, hakuna mtafutaye Mungu. Kweli katika maisha sisi wote tunajua tuko busy tunatafuta maisha, hakuna anayemtafuta Mungu. Wote wamepotoka, wameoza wote, pia hakuna mtenda mema hata mmoja. Yaani wote tulivyo duniani, haijalishi ni mchungaji, ni mwinjilisi, ni nabii, ni nani, ni shemasi, ni mtumishi, ama ni padri, ama ni askofu, ama ni papa, wote tumeoza na hakuna mtenda mema hata mmoja. Tukija kuangalia mfano kitabu cha Isaya, Isaya 64 mstari wa 6, ni kuonyeshe namna jambo lilivyo kwenye neno la Mungu. Isaya 66 mstari wa 4, nataka tuangalie kitu fulani ambacho kitatusaidia uweze kujua kwamba ninachokisema ndivyo kilivyo ama sivyo. 64 mstari wa 6. 64 mstari wa 6 inaandikwa, kwa maana sisi sote tumekuwa kama mtu aliye mchafu, na matendo yetu yote ya haki yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi. Sisi sote twanyauka kama jani, na maovu yetu yatuondoa. Ya kwamba kwa maana sisi sote tumekuwa kama nini? Mtu aliye mchafu, na matendo yetu ya haki yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi, nguo ambayo wakati mwingine tuzifananishe na nguo ambayo anatumia mwanamke kipindi cha hedhi. Kwa hiyo matendo yetu ya haki, ikiwa umemsaidia maskini mbele za Mungu, tendo hilo la haki, unaona lina ni tendo la haki, lakini kama nguo iliyotiwa unajisi mbele za Mungu ni machukizo. Tendo lote ambalo unalitenda wewe halikustahilishi kwenda mbinguni, sio safi mbele za Mungu. Unaweza ukajiuliza, nifanye nini sasa niweze kuokolewa? Kama ambavyo Yeremia anasema, kama ambavyo chui anaweza kubadilisha madoadoa yake kama anaweza, ndivyo sisi tuliozoea kutenda mabaya tunaweza kutenda mema. Hatuwezi kutenda mema, tunaweza kujaribu kubadilisha tabia kwa nje, behavior, lakini hatuwezi kujibadilisha wenyewe, na bado matendo yetu yameathiriwa na dhambi. Ngoja nikuonyeshe namna ambavyo matendo yetu yameathiriwa na dhambi. Kuna watu wanaosaidia yatima. Mwingine anasaidia yatima kwa sababu gani? Mwingine anasaidia kwa sababu Mungu amesema tusaidie yatima, kwa sababu alisema kuna kondoo na mbuzi, na mwisho atawauliza wale kundi la mbuzi ambao Yesu aliweka kwenye kundi la mbuzi ya kwamba nilikuwa maskini, nilikuwa gerezani, hamkuja kuniona. Kwa hiyo kuna mtu anakuwa motivated ya kwamba Yesu asije akanikataa na kwenda kuwasaidia yatima. Hilo ni kundi la kwanza. Dhambi ndiyo inamfanya aende vile, ni binafsi. Lakini mtu mwingine anasaidia kwa sababu Mungu amesema asaidie ili apate. Kwa sema panda mbegu ili na wewe uvune. Kwa hiyo mwingine ni binafsi. Lakini kuna mwingine anafanya ili atimize wajibu kanisani. Kuna taarifa inahitajika mwisho wa siku ya ibada au siku ya ibada kwamba wakusanye ni wangapi wametembelea maskini. Anafanya ili na yeye apate cha kusema. Kwa hiyo huyu bado tendo lake ni la dhambi mbele za Mungu, kwa sababu halijaongozwa na kitu ambacho ni cha maana sana. Limeongozwa na namna fanya, anatafuta kuwa mwema machoni pa Mungu. Anatafuta Mungu amfurahie, anatafuta kuonekana mwema machoni pa Mungu, anatafuta kupendwa na Mungu. Anafanya kitu fulani ili apate nafasi ya kupendwa na Mungu. Kwa hiyo kuna wengine wanafanya ili wanatuma picha ili iweje, ili ionekane na yeye kasaidia, hata kama ni kanisa zima. Unaonyesha picha kwa watu wengine wasiohusika ili iweje. Unataka wakuone na wewe kwamba unasaidia na wewe ni shiriki ya kusaidia. Kati Yesu alisema utoapo sadaka yako hata mkono wako wa kuume usijue. Lakini zaidi kuna watu ambao wanapata mateso kwenye masuala ya dini.
Kwa kuacha dhambi fulani kwa sababu ya kitu kingine ambacho hakina sababu ya msingi ya kuacha. Lakini Yesu amekuja kutukomboa kutoka kwenye laana ya nini? Laana ya Torati, kwa maana sheria inatuhukumu wote tufe. Kwa maana 6:23 inasema Warumi, kwa maana mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Mshahara wa dhambi yoyote unayofanya hata kama ni moja, mshahara wake ni mauti. Lazima utapata mshahara wake. Kwa hiyo lazima tuangalie sisi tunapata nafasi gani. Hakuna anayemtafuta Mungu, hakuna mtenda mema hata mmoja. Kwa lao ni kaburi wazi. Tunaendelea na ile Warumi 3 tulioanza nayo 9, sasa hivi tuko 13. Kwa lao ni kaburi wazi, kwa ndimi zao wametumia hila, sumu ya fila hii chini ya midomo yao. Vinywa vyao vimejaa laana na uchungu, miguu yao ina mbio kumwaga damu. Mfano kuna kumwaga damu, unaweza kusema mbona sisi hatufanyi mauaji? Kweli tunafanya mauaji kwa sababu tunakubaliana na watu wanaofanya mauaji. Unapokwenda kuangalia movie za watu wanaouana, maana yake nini? Umeshiriki mauaji. Wote tuna sheria inatuonyesha jinsi gani tulivyofungwa. Hapa ninachokimaanisha ni kwamba nataka tufike sehemu tufungwe wote ya kwamba hakuna mtakatifu hata mmoja. Kama yote hayo niliyosema hujavunja hata moja, lakini kama umevunja hata moja kati ya hayo, wewe tayari umeshahukumiwa, unatakiwa kwenda motoni, kifo cha milele. Kwa hiyo kwa njia uharibifu wa mashaka, anasema kumwaga damu. Unapokubaliana na mtu anayemwaga damu, hata wale wanaoigiza wanaonyesha kitukio fulani na wewe unafurahia kuangalia mtu anapomwaga damu. Lakini kuna watu ambapo mmoja anakuwa amefanya kosa fulani, anasema lakini huyu angelitakiwa apigwe auawe. Yaani maana yake wewe kwa mtu labda kafanya kamuibia mtu au kamdhulumu mtu, wewe unatoa hukumu ya moja kwa moja kwamba huyu inabidi auawe. Kwa maana hiyo wewe tayari unafurahia damu ya mtu kumwagika, hata uumii kwa sababu ya huyu aliyekosea, ili umwombee ili Mungu apate kumrehemu. Sasa tuendelee. Neno la Mungu inatuambiaje? Basi twajua ya kuwa mambo yote inenayo torati yanena kwa hao walio chini ya torati, ili kila kinywa kifumbwe na hukumu ya Mungu, na kila kinywa kifumbwe na ulimwengu wote uwe chini ya hukumu ya Mungu. Hii ulimwengu mzima, haya yote ambayo inayanena torati inayasema ili kila kinywa cha mtu ambaye anajiita mtu wa Mungu, ambaye anajiita binadamu, ambao ana uwezo wa kutambua, aweze kusema kwa kweli tuko chini ya hukumu ya Mungu. Hakuna hata mmoja ambaye ana nafasi ya kupona katika hii hukumu ya sheria. Ili kila kinywa kifumbwe na ulimwengu wote uwe chini ya hukumu ya Mungu. Huo ni mstari wa 19 wa Warumi 3. Mstari wa 20 anasema kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake kwa matendo ya sheria. Kwamba hakuna mtu ambaye atahesabiwa haki mbele za Mungu kwa matendo ya sheria. Yaani kwa matendo ambayo sheria inayadai. Yaani anaposema matendo ya sheria ni tendo lolote ambalo sheria inataka ufanye, utakapolifanya huwezi ukahesabiwa haki. Mungu anaposema saidia yatima, Mungu anaposaidia, yote hayo ni matendo ya sheria. Kwa hiyo ukiyatenda hayo, kwa sababu kuna mwingine anaposema matendo ya sheria anafikiria anakimbilia amri 10 za Mungu kama ndio matendo ya sheria peke yake. Chochote kile ambacho Mungu amekwambia utende, ambayo ni amri ya Mungu kwenye maagizo na hukumu na sheria vyote kwa pamoja, hakuna mtu ambaye atahesabiwa haki kwa hayo. Kwa hiyo ujue kabisa ukifanya usifikirie Mungu anakuona wewe ni bora kuliko mwingine. Ni kana kwamba hujafanya, na wakati mwingine unaweza kuwa umefanya tendo lako likawa limeongozwa na binafsi ikawa dhambi. Lakini sasa anasema kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya nini? Ya sheria. Kwa hiyo sheria ililetwa kwa ajili ya kutambua dhambi, ili ujigundue wewe nini umevunja sheria. Lakini sasa mstari wa 21, lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na nini? Na manabii. Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio, maana hakuna tofauti. Kwa hiyo haki ya Mungu unayotakiwa kuokolewa kwayo kuingia mbinguni inadhihirishwa pasipo sheria na inashuhudiwa na manabii na nini? Na Torati. Maana yake sheria ndiyo inaitaka hiyo, inaishuhudia kwamba hii ndio haki takatifu. Yaani sheria inaposema sheria inashuhudia, sheria inashuhudia vipi? Sheria ni shahidi. Yaani maana yake unapopewa hiyo haki, sheria ikija ikakuangalia inasema yes, wewe ni mtakatifu. Inakutetea. Yaani sheria inaweza ikafika sehemu ikakutetea sheria yenyewe ya kwamba wewe hustahili hukumu. Sheria hiyo inakutetea, na manabii pia, maana yake maagizo yaliyotolewa katika manabii. Kwa hiyo unatetewa na sheria. Lakini hiyo haki lazima uipate, inatoka kwa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo. Kwa wote waaminio, haijalishi ni mzungu, haijalishi ni Mwafrika, haijalishi ni Mhindi, ni Mchina, ni mwanamke, ni mwanaume, ni mtoto, ni mtu mzima, ni mzee, watu wote, mataifa yote wanahesabiwa haki hii moja. Hakuna tofauti, ili mradi mtu tu aweze kuamini. Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake, kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake. Wanahesabiwa haki bure. Kwa hiyo haki hiyo unahesabiwa bure.
Kwa njia ya neema. Yaani maana yake ni hali ya upendeleo. Umependelewa wewe sio kwa sababu ulikuwa mwema sana, kwa sababu Kristo alikufa tulipokuwa sisi tu wenye nini? Tu wenye dhambi. Warumi sura ya 5 tukisoma hiyo anasema bali Mungu aonyesha pendo lake mwenyewe, mstari wa 8, Warumi 5, bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Kwa hiyo Yesu alikufa, alijitoa kufa na kufa tulipokuwa wangali wenye nini? Wenye dhambi. Kwa hiyo tuna haki, ni neema, tunahesabiwa haki hii bure kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo, ambaye Mungu amekwisha kumweka au upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotanguliwa kufanya nini? Kufanywa, na apate kuonyesha haki yake wakati huu, ili awe mwenye haki na mwenye kumhesabu haki yeye amwaminie Yesu Kristo. Sasa ngoja tuende hiyo haki unahesabiwaje? Wakorintho wa pili 5 mstari wa 14. Hiyo haki unahesabiwa vipi? Mpenzi mtazamaji, unahitaji haki ya Mungu. Ndio maana wakati mwingine anasema lolote muombalo kwa jina langu mtapewa. Kuna watu wamesema anapokwenda mbele za Mungu kuomba, anadhani kutaja jina la Yesu mwishoni mwa saa ndio kuomba kwa jina la Yesu. Hapana. Ni kwenda kwa haki ya Yesu. Hiyo haki inayopewa ndio jina la Yesu lenyewe. Kivipi? Anasema hivi, mstari wa 14, maana upendo wa Kristo atubidisha, maana tumehukumu hivi, kwa maana mmoja alikufa kwa ajili ya wote, basi walikufa wote. Yaani mmoja alivyokufa ambao ni Yesu Kristo, walikufa nini? Wote. Tunajua Adamu alivyotenda dhambi, sisi tulikuwa ndani ya nani? Ndani ya Adamu. Kwa na sisi tulihesabiwa kwamba tumetenda nini? Dhambi katika Adamu. Tujifunza siku nyingine habari hii ya dhambi na Adamu na sisi. Lakini wote tunahesabiwa kwamba tumefanya dhambi kwa sababu taifa, dunia, kila taifa, Matendo 17 mstari wa 26 anasema Mungu alifanya, utaenda kusoma Matendo 7:17 mstari wa 26, kama Mungu alifanya kila taifa kutoka katika mmoja. Kwa maana hiyo wewe ulipozaliwa tu katika hali ya kutenda nini? Kutenda dhambi. Sawa na Zaburi ya 51 hapo Daudi anasema na mama yangu alinichukua mimba hatiani, maana yake amezaliwa akiwa na hali ya dhambi. Kwa sisi wote tuna hali ya dhambi, lakini bado pia tumetenda dhambi sisi wenyewe. Wote yote yanayo kwenye fungu moja. Na hivyo Kristo alivyokufa, sisi tulikuwa ndani ya Kristo. Kristo ni alitubeba wote kwa njia ya imani. Ndio maana alichukua mwili. Yesu hakuchukua mwili kwa sababu ya kitu kingine, ili aweze kutukomboa sisi. Ilikuwa lazima achukue mwili wetu. Achukue mwili awe ndugu yetu. Ukisoma Waibrania 2:14, ngoja nisome ili uone. Na 10 anasema basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki hayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za nini? Za mauti. Yeye alishiriki mwili ili aweze kutukomboa. Bwana Yesu asifiwe. Bila shaka unaendelea kusikiliza na ninaelekea mwisho ili nikupatie hitimisho ya kwamba hivyo Kristo alivyokuja duniani tulikuwa ndani yake. Hakuchukua ule mwili kwa ajili yake, alichukua mwili ule kwa ajili yetu ili aweze kutukomboa. Kwa hiyo yeye akachukua, alikuwa na uhai mara mbili, alikuwa na uhai wa bios ambao ni uhai tulionao sisi, lakini alikuwa na uhai wa milele ambao ni uhai wake yeye mwenyewe. Sasa ule uhai aliyokuwa nao wa kwetu aliuchukua akawa kama sisi, akawa binadamu. Ndio maana Yesu ni Mungu 100%, lakini bado pia ni binadamu 100%, kwa sababu alichukua uhai wetu sisi ambao tuko nao, akavaa mwili tuliokuwa nao huu ambao na mielekeo ya dhambi, akaishi chini ya sheria na bado hakutenda dhambi hata moja. Na ilipofika mwisho akasulubiwa pale msalabani. Aliposulubiwa pale msalabani alikufa kwa ajili ya wewe na mimi. Kwa hiyo kifo chake ilikuwa ni wewe ulikuwa ndani ya Kristo unakufa. Ngoja nikuonyeshe hii kitu. Wagalatia 2:20. Wagalatia 2:20 tunapewa majibu haya. Wagalatia 2:20 anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo lakini ni hai. Nimesulubiwa pamoja na nani? Na Kristo. Kwa hiyo Kristo alivyokuwa anasulubiwa na wewe ulikuwa unasulubiwa ndani yake. Ulikuwa unalipa matoka ya sheria ambayo ulikuwa utaikosea kuanzia Adamu, ambayo pia utakosa mbele. Yaani dhambi zote ambazo utakuwa umefanya na ambazo utafanya ulizilipa ndani ya Kristo. Yesu kwa kusulubiwa alikuwa amekubeba wewe. Kwa hiyo kwa kufa, ndio maana tuliposoma Wakorintho wa pili 5:14 ya kwamba ikiwa tunasema mmoja alikufa basi walikufa wote. Kwa hiyo Yesu alivyokufa pale msalabani, uhai wako na dhambi zako alikufa nazo. Hivyo na wewe ulisulubiwa pamoja na nani? Na Kristo. Kwa hiyo unapompokea Yesu lazima uamini ya kwamba Kristo alivyokufa ile miaka 2000 iliyopita na mimi nilikufa ndani yake.
Kwa dhambi zangu zote za jana na za juzi amezilipa Kristo kwa kifo chake. Na alivyokufa, alikufa. Ndio maana anasema Yesu kifo chake kilikuwa ni cha thamani sana, kwa sababu hakufa kifo kama hiki. Alikufa kifo kinachoachia uhai wa bios, wa mwili. Kifo, sheria ilivyokuja ikamkamata kwa sababu ya dhambi zako na zangu ambazo ziliwekwa juu yake, hata Mungu akamficha uso wake. Akasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Sheria ikambana, dhambi zikazidi na hatia kila binadamu iliyo katika ulimwengu huu, hata akakata roho saa 9 mchana. Alivyokufa, alikufa milele, hakuwa na tumaini, lakini kwa sababu alikuwa na uhai mwingine ambao huo ulikuwa ni uhai wa milele, huo uhai akafufuka, Mungu akamfufua kutoka katika wafu, akamleta juu akiwa na uhai ambao wewe unapompokea Yesu unaishi kwa huo uhai. Ndio maana alisema yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Yaani ni kwamba unapomwamini Kristo unapokea uhai, unapokea haki ya Yesu Kristo, kwa maana wewe maisha yako yatakuwa mwendelezo. Unaweza ukalala kwa maana ya kusinzia usingizi wa mauti, lakini bado wewe utakuwa hai. Haimaanishi ya kwamba utatokea kama mizimu. Yeye inamaanisha kwamba kumbukumbu lako na maisha yako yanadumishwa hata milele. Hakuna sehemu maisha yako yataanza upya kwamba unapokufa unapotea. Unapokufa unasinzia, lakini ukiamka unaendelea na maisha, kwa sababu ni yeye yule yule, wewe yule yule mwenye maisha mengine. Kwa hiyo kwa kufa kwa Yesu Kristo wewe naye pia ulikufa. Anasema nilisulubiwa na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu, na uhai nionao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu. Kwa hiyo unapomwamini Kristo Yesu unaishi kwa uhai mwingine, hauishi kwa ajili yako, unaishi kwa ajili ya Yesu Kristo. Ndiyo maana ya kuamini. Wengine wamesema kuamini ni kusema tu ninaamini Yesu Kristo ni Bwana, kwa mwisho wa siku ninavyoamini mimi nimeokolewa. Hapana. Tusidanganyike na injili ambayo haina matumaini, lakini tujue unapokufa kwa kumwamini Kristo, maanake wewe uhesabu umekufa. Kama ambavyo kitabu cha Warumi sura ya 6, kuna wengine walisema basi tutaendelea kuvunja sheria. Hapana, lakini tujue sheria hazikuleta kwa ajili ya kuokolewa. Kwa maana hiyo sheria haihusiki kabisa kwenye wokovu wa mtu awaye yoyote duniani. Ndio maana Galatia, Paulo anasema ya kwamba Galatia 2 ya sasa isoma, lakini anasema kama ingelitolewa basi sheria iwezayo kuokoa, basi Kristo alikufa bure. Yaani kama haki ingekuwa inapatikana kwa sheria, Kristo alikufa bure. Kwa hiyo sisi tunaokolewa kwa neema katika kumwamini Kristo. Ndio maana Warumi 6 mstari wa kwanza na wa pili anasema tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi neema izidi kuwa nyingi. Hii inatoa angalizo, japo tutajifunza wakati mwingine. Kuna mwingine wa kuisikia hii injili anaweza akasema basi nitavunja sheria. Ishara ni kwamba huwezi ukavunja sheria kwa sababu wewe umekufa. Anayeishi ndani yako sio wewe, ni Kristo anaishi ndani yako. Unavyotembea ni Kristo anaishi ndani yako, ndiye kichwa chako. Kwa maana hiyo wewe maisha yako yote umemhamishia kwa Kristo alivyokufa msalabani na wewe umekufa. Sasa unaishi tena. Wewe anayeishi sio wewe, ni Kristo. Uhai ulionao huko na Kristo. Wewe ulishasulubiwa pamoja na Kristo miaka ya 2000 iliyopita. Kwa hiyo uamini kabisa ya kwamba nimempokea Yesu kwa sababu Kristo alivyokufa na mimi nilikufa. Kwa maana hiyo siishi tena. Sina haja ya kuvitazamia vitu vya ulimwengu, nikiamini ya kwamba basi hiyo ndiyo tumaini nilionalo. Tumaini lako ni kwa Yesu. Anasema hasha, sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Amfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti, basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa unapomwamini Kristo ama ukabatizwa kwa ubatizo wa maji mengi kwa ishara ya kwamba umekufa pamoja na Kristo na kufufuka kuishi maisha mapya, unamuishia Mungu. Naamini kuna mtu ataweza kuwa ameelewa hapa kwa msaada wa Roho Mtakatifu, kwa sababu hili swala kulielewa linahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu peke yake. Ili uweze kuelewa, inabidi utulie, umwombe Mungu akusaidie kuelewa. Tumalizie na ile Wakorinto tulikuwa tumesema, Wakorinto wa pili. Mafungu yako mengi ya kuelezea habari hii ya wokovu na tutaendelea kujifunza ili uweze kupona. Anasema hivi, anasema kwa sababu, anasema mstari wa 14 tulianza nao, kwa maana upendo wa Kristo atubidisha, maana tumehukumu hivi ya kwamba mmoja alikufa kwa ajili ya nini? Ya wote. Basi walikufa wote. Wote tulikufa katika Kristo. Haleluya. Tena alikufa kwa ajili ya nini? Ya wote. Yaani tulikufa wote, lakini huyo aliyekufa Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya wote, ili walio hai wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe. Kwa hiyo sisi tunapokuwa tulikufa wote, lakini tunaishi sasa upya. Wewe unayepomwamini Kristo leo unaishi upya, una maisha matakatifu mapya, na hauishi tena kwa ajili yako, unaishi kwa ajili ya Yesu Kristo Peke yake kwa ajili ya utukufu wake. Tunachoambiwa kwenye neno la Mungu ni kwamba tunatakiwa tuishi kwa ajili ya Kristo Yesu. Tumehesabiwa haki bure na Kristo Yesu. Tunakuwa katika fungu. Sasa ile sentensi ya kwanza niliyosema ya unapokwenda kuomba kwa jina la Yesu, maana yake ni hii. Ndio inapokuja kueleweka kwa udhahiri ya kwamba hivi, kumbuka wewe umemwamini Yesu Kristo. Ndio maana Yesu alisema mtaomba lolote kwa jina langu nanyi mtapewa. Hakumaanisha useme kwa jina la Yesu peke yake, yaani kwamba kwa jina la Yesu ni kweli kwa jina la Yesu, lakini unamaanisha nini unaposema kwa jina la Yesu? Iko hivi, unapompokea Yesu, wewe haki yako ni haki ya Yesu. Yesu aliyeyatenda yote yanahesabiwa kwako. Mbele za Mungu hauonekani wewe. Na ndio maana Wafilipi Paulo anasema nisionekane kwa haki yangu ipatikanayo kwa matendo, bali nionekane katika Kristo kwa haki yake. Kwa hiyo unapokwenda kuonekana mbele za Mungu, unakwenda kwa haki ya Yesu Kristo. Unapoishi hapa, unaishi kana kwamba wewe ni Yesu, unakwenda mbele za Mungu kana kwamba hujawahi kufanya dhambi. Ndiyo maana ya kwa jina la Yesu. Unakwenda kwa ustahimili na haki ya Kristo. Dhambi zako zote zishasulubiwa. Kwa hiyo unakuwa na amani na furaha mbele za Mungu kwa sababu ya Kristo. Na ndio maana Waebrania 4:16 kama sikosei, tunaambiwa kwamba na tukiendee kiti cha neema kwa ujasiri. Unakwenda mbele ya kiti cha neema kwa ujasiri. Kwa sababu tunasema ukienda kwa mbele za Mungu wewe unatetemeka kwa sababu wewe ni mdhambi sana. Na mwingine wakati wa maombi anasema unajua mimi Mungu ni mwenye dhambi, sijui nini, unanijua. Wakati mwingine anasema mbele za watu wengi ili aonekane na yeye anajishusha. Lakini haina sababu, kwani Mungu hajui kama wewe ni mwenye dhambi? Anajua. Nenda mbele ya kiti cha Mungu cha rehema kwa ujasiri, kwa sababu wewe huendi kama wewe. Ukienda kwa haki yako na dhambi zako ulizofanya jana, Mungu anabidi akufukuze. Unakwenda kwa haki ya Kristo, unakwenda kwa ujasiri ili upate neema. Changamoto ni nyingi kila siku. Kwa unakwenda kwa jina la Yesu Kristo peke yake. Unakwenda kwa jina, kwa hiyo una ujasiri wa kuomba kitu chochote mbele za Mungu, kwa sababu wewe ni mwenye haki, na haki ulionayo wewe sio ya umesaidia yatima asubuhi, sio ya umetunza sabato jana, bali ni kwa sababu umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na maisha yako ni mapya, ni mtakatifu. Anasema Mungu anapendezwa na watakatifu walioko duniani, kitabu cha Zaburi. Kwa hiyo watakatifu wanaopendezwa nao Mungu walioko duniani ni wale ambao wana haki. Ndio maana Daudi mahali fulani anasema, heri yule ambaye Mungu azitazami dhambi zake, anahesabiwa haki kwa jina la Yesu. Kwa hiyo Yesu Kristo, ndiyo maana msalaba ni kitu cha muhimu sana kuliko vitu vyovyote, kwa sababu katika msalaba ndipo mwanadamu wote walifungwa kwenye fungu moja la ndani ya Yesu Kristo. Na katika msalaba ndipo deni la dhambi zetu zililipwa. Kuanzia msalabani tuko huru. Huru haimaanishi tuko huru kufanya dhambi. Tuko huru kwa maana dhambi haiwezi kututawala sisi, kwa maana tulishailipa deni lake. Kwa hiyo kuanzia leo hebu kuwa na tumaini katika Kristo. Shangilia kwa sababu Kristo alivyokufa na wewe ulikufa. Amini tangu sasa, hauhitaji kwenda mahali kuhiji ili kwamba upokee utakaso wa dhambi zako. Kwa kumwamini Kristo, maana kwa kinywa mtu anakiri na kupata wokovu. Kwa kumwamini Kristo unaokolewa, unampokea Yesu hapo hapo ulipo. Huhitaji kwenda mbali, ni kupiga magoti ama ni kusema mbele za Mungu ukasema, Mungu mimi sistahili, nampokea Yesu na asante kwa sababu umekufa. Na ni kwa imani tu, kwa sababu wokovu ni kwa njia ya imani katika Kristo. Haya, mpenzi mtazamaji, asante kwa sababu umekuwa pamoja nasi katika somo la leo. Unaweza kuwa na swali, andika kwenye komenti ama tupigie kwenye simu namba 0769555806. 0769555806 ama 8006. Na pia ni muhimu kama utaandika komenti ili tuweze kama utakuwa na maswali tusaidiane katika njia ya kupata uzima wa milele. Injili lazima ihubiriwe kwa watu wote, haijalishi dhehebu lako, tunahitaji ili uokolewe. Kwa hiyo asante kwa kutazama. Wakati huu tunakwenda kuomba. Unaweza kufumba macho ukaomba na Mungu rohoni, ukamkabidhi Yesu maisha yako. Bila Yesu Kristo hutauona uzima milele. Kazana tu na kushinda dhambi, kazana na kupambana, lakini ujue kwa haki yako wewe mwenyewe na matendo yako mema na yote maovu unayoyafanya huwezi kuingia mbinguni. Hauingii mbinguni kwa haki yako. Hakuna kitu kitaingia mbinguni kwa haki ya kwake mwenyewe. Tunaingia kwa haki ya Yesu Kristo, ambao hiyo haki yenyewe sio kwamba inapatikana kwa neema ya Kristo kila siku. Hiyo haki Yesu alishaitengeneza. Ulishapata tiketi ya kwenda mbinguni, unayo tayari, ila wewe hujaipokea kwa sababu hujataka kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Wala usijidanganye. Elewa kama injili wenda ulioielewa sio yenyewe.
Sasa tunakufundisha kwa neema ya Mungu ile ambayo unahitaji kuamini unaokolewa kwayo. Wakati huu na tuombe mbele za Mungu. Baba, ninakushukuru kwa sababu siwezi kujua aliyetazama na kusikiliza, lakini Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya wenye dhambi wote, na mimi nikiwa miongoni mwao. Baba, ninaomba kwa ajili ya huyu mtu ambaye amesikiliza sasa, kwa uwezo wako na kwa neema yako umjalie kuelewa kafara ya Yesu Kristo. Maana Yesu alisema, nikisha kuinuliwa juu nitawavuta wote kwangu, na yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Ni ahadi yako na tunaitumaini na kuiamini. Na hivyo ninakushukuru kwa sababu kuna mtu huyu aliyetazama sasa na anayesikiliza. E Bwana, umemjalia neema. Mjalie neema ya kuokolewa na kushinda, maana hakuna sababu ya kuangamia katika kifo cha milele ikiwa Kristo alikufa kwa ajili yake. Asante kwa sababu umesikia, ni katika jina la Yesu, amina.